Hello Tanzania, mambo vipi? Karibu sana platform ya Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri, muda wote ni kukaribisha kusalia nami kwa habari kadha wa kadha kwenye platform ya Thinkers TV. Tunafahamu ilikuwa miongoni mwa mpambano ambao ulipiganiwa tarehe 14 kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya Tshibangu Kayembe kutokea DRC ya Congo. Mara baada ya pale katika raundi 12 majaji wakaamua Mwakinyo kuwa mshindi, lakini baada ya hapo tukaja kuona pia kwamba Tshibangu, kwa maana yule Mkongo ambaye amepigana na Mwakinyo, hakutaka iwe ni ugomvi. Alifahamu kwamba mchezo wa ngumi ni mchezo ambao unahitaji kuweza kujumuika kwa pamoja na ni family. Alikuja hotelini ambapo Mwakinyo alipofikizia, by the way, hata yeye alifikia hoteli hiyo hiyo, lakini chumba tofauti. Akarudi akama appreciate brother, unafanya kitu kizuri. Lakini pia tumeshuhudia leo hii kocha ama trainer ambaye anamtrain Tshibangu Kayembe, bondia kutokea Kongo, pamoja na bondia mwenyewe Tshibangu Kayembe walikuja tena kwa mara ya pili kwenye hoteli ambayo yupo Mwakinyo, kwenye room ambayo yuko Mwakinyo, lakini walizungumza mengi, lakini kubwa zaidi ni wao kuhitaji fight hii irudiwe tena DRC ya Kongo, kwa maana wanamhitaji Mwakinyo aweze kwenda DRC Kongo kuweza kupigania tena hii fight, wafanye marudio, nini ambacho kitatokea. Lakini sasa mazungumzo yapo wao kwa wao, ni vipi wataconfirm hawataconfirm, mimi naye hatufahamu, lakini Thinkers TV itazidi kukufahamisha. Lakini kudokeza kwa ufupi tu mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea juu ya swala zima la makubaliano. Je, Mwakinyo ataconfirm kuhusiana na yeye kwenda Kongo? Na kocha ndio alikuwa anamshawishi kwamba twenzetu Kongo kule, kwa sababu pesa ambayo hata tunalipa ni nzuri, kwa hiyo tunafanya hii yote kwa sababu tuna make pesa, lakini pia vile vile wewe na Tshibangu si maadui. Tusikilize haya majibizano yalivyokuwa wakati wako Capes Hoteli hapa Dar es Salaam.
So now he's gonna defend his belt, his WBC gold. So they want you and him to fight there in Congo. I don't mind. I was talking yesterday to your manager. So if they want it on 30th of October, if Makabu is fighting, you guys will be undercard.
When do we fight?
In fighting in 30th of October, you know. So if the deal is going well, I'll contact your manager.
You will fight with which opponent?
Sorry, they're checking, they check.
Ilunga. Which opponent?
You have to defend his belt.
Right.
You have to defend his WBC gold. You see, so you guys, we can check. Maybe we can make, oh, WBF, maybe we will put it out. We can look for something sweet, nice for both of you. You go on it. This is business. We go in the ring, we are enemy. Outside, we are brothers. We are family. You understand?
I know that.
Yese tokobunda ata komba ya sa ceinture.
So, yeah, you got money, you make money. You know, Congo, they pay.
Aza ya sa ceinture.
I know, my country, they pay money. You know, I really appreciate Champ to give your brother chance. You know, for you to accept him to fight him, he give Tshibangu chance. You know.
Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa maelezo zaidi unaweza ukakaa na sisi Thinkers TV tazidi kukupatia update zote ambazo zinaendelea juu ya Mtanzania Hassan Mwakinyo toka ambapo yuko hapa, lakini kwa safari yake pia ambayo anajiandaa kuelekea Tanga kwa ajili ya kurudi nyumbani, au sio? Mimi naitwa Ali Kashmiri, kaa na sisi kuweza kupata more details.